Anatakiwa atibike na dawa za asili. Kwa hiyo namshauri azidi kutusambazia, na kama hivyo mmekuja kutufanyia interview kama hivyo, kumpa ushauri kwamba azidi kutusambazia dawa, dawa ziwe bora, Wanatanzania wanategemea hizo dawa.
Kuna timu yoyote ambayo ushawahi kuiona ikipita kukusanya maoni kwa Watanzania tofauti na timu ya T.R Msigwa?
I say, tofauti na nyinyi hapana. Yaani hapana, sijawahi kuona kusema ukweli. Sijawahi kuona kweli.
Una kipi sasa cha kushauri kwa hiki ambacho T.R Msigwa anakifanya?
Ushauri wangu ni alichokifanya ni kizuri, ni kizuri sana, kuwapitia baadhi ya watu, kuwazungumza nao, kujua jinsi gani dawa inavyofanya kazi. Umeona? Kwa hiyo ni ushauri wangu ni kitu kizuri alichokifanya. Watu wengi tunajua dawa ipo. Umeona? Kwa hiyo ndio hivyo.
Sawa, mimi niseme shukrani sana kwa maoni yako ambayo umekwenda kuyatoa.
Sawa, haina noma bro.
Bado tunaendelea kukusanya maoni tofauti tofauti kwa watu tofauti tofauti, kwa Watanzania kiujumla, kuhusiana na masuala mazima ya tiba asili hususani 4A9 ambayo ipo chini ya T.R Msigwa, ambapo timu nzima ya 4A9 ipo mtaani ya kuzungumza na Watanzania, kukusanya maoni ya kujua Watanzania wanahitaji nini kuhusiana na tiba hii, dawa hii ya 4A9. Lakini hapa pembeni nipo na moja kati ya vijana ambao naenda kuzungumza nao, tutakwenda kutoa maoni yao tofauti tofauti kuhusiana na tiba asili hususani 4A9 kwa ujumla. Vijana, habari?
Salama.
Ungependa ujitambulishe majina yako?
Kwa majina naitwa Josephat Rafaeli Mnyanyi, nikitokea Ifakara Kibaoni.
Je, hapa Kibaoni ni moja kati ya wafanyabiashara katika soko hili la Kibaoni au upo na shughuli zingine ambazo zifanya hapa?
Mimi nafanya biashara humu ndani sokoni.
Sawa, hapa sokoni unajihusisha labda na biashara gani?
Bwana na genge langu hapo ndani nauza vitunguu, nyanya, vitu vile tu hivyo.
Sawa, biashara kwa ujumla unaionaje?
Iko vizuri, kikubwa kupambana tu.
Sawa, hapa Kibaoni ni makazi kabisa umeweka au unakuja tu kufanya biashara na kuondoka?
Hapa Kibaoni ni makazi kabisa.
Na una familia yako ambayo uko nayo hapa?
Ninaye ndio yuko hapa Kibaoni.
Sawa, ningependa kufahamu tunaposikia tiba asili hususani dawa ya 4A9.